Taarifa ya hivi punde, taifa la Uganda limethibitisha kuzuka kwa ugonjwa wa virusi vya Ebola katika mji mkuu wa Kampala. Kulingana na Wizara ya Afya nchini humo, mgonjwa wa kwanza ambaye ni muuguzi mwenye umri wa miaka 32 alifariki dunia kutokana na makali ya ugonjwa huo siku ya Jumatano. Wizara hiyo ilisema kuwa mgonjwa huyo awali alikuwa ametafuta matibabu katika vituo mbalimbali vya afya ikiwemo hospitali ya Mulago baada ya kupata dalili za homa, maumivu ya kifua na kupata shida ya kupumua. Kwa mujibu wa wizara hiyo, mgonjwa huyo kwa kwanza alionyesha dalili za homa kali, maumivu ya kifua na ugumu wa kupumua. Baadaye alivuja damu kutoka kwa viungo vingi vya mwili kabla na kusababisha kifo chake. Wizara hiyo imesema imechukua hatua kadhaa kukabiliana na ugonjwa huo ikiwa ni pamoja na kutuma kikundi ama kundi la maafisa wa afya kuwatambua wale wote waliotangamana na mgonjwa huyo, huku ikisema kuwa takriban watu 45 waliotangamana na mgonjwa huyo tayari wametambuliwa. Wao ni pamoja na wahudumu na wagonjwa 30 katika hospitali ya Mulago, watu 11 ambao ni wa familia ya mwathiriwa hiyo na wahudumu wanne wa hospitali ya Saidina Abubakar ambako mgonjwa huyo alikwenda kwa matibabu.